Ni okay, sawa. Inakuwaje lakini?
Oa, kama kawa buda.
Shwari?
Oh, Jojo my man. Ni fudu. Hey.
Watu wengi sana tumekufahamu kwenye kupitia Cheka Tu, platform ya Cheka Tu, na ulifanya poa sana na moja kati ya makomedian kutoka Arusha ambao wanafanya vizuri sana. Nao uko wapi mzee? Naona tu kwenye mambo ya msingi, mambo ya kiserikali nini.
Sasa hivi tuko Arusha, tuna show yetu inaitwa Comedy 255. Yeah, tunaifanyaga kila Jumatatu pale Shoppers Scarlet. Kwa hiyo tuko Arusha sasa hivi. Yeah.
Na nasikia unajitaga king wa Arusha wa comedy.
Ah, wela sasa hivi ni God.
Sasa sio king tena.
Nimekuja kuwa King of Kings. Kwa sababu nimekuja kugundua kila mwenye Mungu ndani yake anakaa na Mungu ndani yake. Kama Mungu unakaa na Mungu ndani yako na Mungu amesema ametuumba kwa mfano wake, maana yake na wewe ni Mungu. Kwa hiyo nimekuja kugundua baadaye kwamba kumbe mimi ni Mungu wa comedy.
Yeah.
Nimekuja kugundua very late in life. Yeah, man.
Kumbe ni Mungu wa comedy.
Very late, yani mwaka huu ndo nimejua.
Hiyo ni kwa mkoa wa Arusha lakini.
Ah, hiyo ni kwa dunia nzima.
Eh?
Na nikisema hivyo sio kwamba watu wani note vibaya. Mimi sio tu kwenye swala la ucheshi. Mimi pia nimekuja kugundua Mungu ananipa maono ambayo nilikuwa ninayaongea miaka mingi na sasa hivi yameanza ku make sense, yameanza kutokea kwenye tasnia. Kwa maana yake na Mungu ndani yangu. Yeah.
Vitu gani hivyo ambavyo ulikuwa unaviona zamani kama kuna maono of safe inatokea live?
Okay, so zamani nilikuwa ninaona kwamba wengi tunafanya biashara ya utumwa. So kipindi mimi napambania kujitoa kwenye utumwa, watu wengi waliona kwamba Msosa kuna vitu anatumia huyu. Ila sasa hivi mwaka 2024 nimesikia story wanapiga wanasema lakini da Msosa tulikuwa tunamuona vitu vyake ndio vinamfanya hivi vile, sema ah Msosa alisema. So maana yake kama niliweza kuviona vitu mwaka 2021 vina happen sasa hivi na Mungu ndani yangu. Yeah man, kuna vitu tena tulikuwa tuna shida sana kuhusu swala la rehearsal. Mimi binafsi sio mshabiki wa rehearsal sababu naamini rehearsal haijawahi kumjenga mtu.
Kwa hiyo hawaamini kabisa kuna rehearsal kwamba kuna rehearsal afu ndo mfanye.
Okay, so mimi siamini kwenye rehearsal ya stand up kwa sababu stand up comedy rehearsal ilikuwa ni kikundi cha wachekeshaji wengi, tunakutana sehemu moja, unasema joke yako, mtu anakurekebisha, baadaye mtu anakuja anaiperform ile joke yako, ameiiba. Sasa mimi nikawa sipendi rehearsal. Mimi ni muumini mkubwa wa comedy club kwa sababu Punchline tulilelewa kwenye maisha ya comedy club. Punchline wanaamini mchekeshaji bora anatengenezwa stejini, sio kwa kikundi cha watu. Punchline kilichokuwa kinatukutanisha comedians ilikuwa ni workshop, writers rooms, ambapo writers room sio kwamba unaenda kuandika ili kesho ndo upate nafasi ya kuperform, ila rehearsal inabidi urehearse ili upate nafasi ya kuperform mwezi huo. Wewe unaenda rehearsal nne, unaenda na joke ile ile rehearsal nne ndani ya mwezi. Mimi naenda comedy club kila wiki na joke tofauti tofauti, wewe ukiangalia hapo nani anakuwa haraka haraka.
Kwa hiyo anaenda joke za club.
Exactly. Sasa mimi ndo nilikuwa muumini hivyo na niliwaambia watu kwamba wazee, hii marehearsal haitusaidii. Wakawa wanasema mimi na Nalimi tuna shida na uongozi. Guess what? Miaka 3 mbele kuna watu tumeona wameporomoka, rrrr, alafu sisi tunapanda
Ambao walikuwa wanategemea rehearsal.
Watu wengi waliotegemea rehearsal sasa hivi hawana material. Hawana material, yani hawana material kabisa. Ulisikia wakazi akiwa anazungumza kwamba oh, nimehangaika.
Alisema kwamba wachekeshaji siku hizi hawachekeshi.
Sasa sio sisi au wa rehearsal hao.
Kumbe alikuwa anasema pia ni wa rehearsal ambao alikuwa anafanya rehearsal kila siku.
Wale wa rehearsal wale sasa hivi ndo wachekeshi tena, hawezi amini bro. My.
Nikiangalia kuna upande wa Nalimi, wewe pia ni bado mna jokes ambazo saa nyingine unaona hii mbona kama kitu kipya, kumbe ni vile tu ambavyo mlikuwa mnafanya.
Exactly, sisi tumekuwa tukipractice sana. And unajua wanatuitaje mimi na Nalimi? Watu wa hip hop comedy, watu wa hip hop. Yeah, guess what? Sisi watu wa hip hop comedy wanajifanya wanatumia akili nyingi.
Kwa hip hop comedy.
Wao audience hawatawaelewa, lakini niamini mimi audience wanakuwa na sisi. Mimi Jumamosi iliyopita nimefanya comedy special yangu ya pili, The Comedy God from Arusha. Nimefanya vitu vigumu sana ambavyo Mtanzania wa kawaida akivifikiria hawezi kuamini vimefanyika kwenye comedy, lakini watu wameelewa, watu wamecheka. Joke nyingi zilikuwa based kwenye Mungu, mtu ambaye watu wengi wanaogopa kumtania, lakini joke zangu zili make sense. Kuna muda nilisikia audience anasema ila kweli ina make sense. So kama audience imefika tu anasema hivyo, maana yake watu wa hip hop comedy Tunakuja ku take over, tumeanza kueleweka sasa watu wa hip hop comedy. So God is being good kwa watu wa hip hop.
Kama ya wewe na Nalimi wanaoita ni hip hop comedy. Hao wengine ambao sio hip hop comedy ni nani sasa? Ni Bongo Flava comedy au?
Hao wanaitwa watu wa hit comedy.
Kama ni hit comedy.
Hao ni hit comedy. Yeah.
Kwamba wanafanya tu ile kwa muda kama hapa kaiti pa, afu kesho tena anakutana na joke ya kuchekesha kama ambayo ilichekesha ile.
Na watu wa hit comedy unajua wana shida gani? Mtu wa hit comedy akishapata hit yake, anaweza kazunguka nayo Tanzania nzima. Hit hiyo hiyo moja. Akishamaliza kufanya hiyo hit, ana tena material, ndo anashuka tena. Umeshaionaga ile meme ile kwamba Arsenal na Liverpool wanashuka afu Man City anapanda. Sasa mimi na Nalimi ndo Man City. Ama wengine ni Arsenal wanashuka. Ah, vibaya mno man.
By the way, ukitaja Arusha ni moja kati ya mkoa ambao by natural tunajua kabisa hapa kuna comedy kibao. Kama vile ukiona labda wadudu, sijui kizazi ojio, unaona kabisa hawa mbona kama comedy. That's why ndio maana umeamua kujiita kwamba God wa comedy tena ambao unatokea Arusha.
Yeah. Nimeamua kujiita hivyo sio tu kwa sababu Arusha kuna comedy. Arusha kuna sanaa. Unajua sisi watu wa Arusha ni zaidi ya wachekeshaji. Kama umezungumzia Kizazi OG. Kizazi OG wanachekesha, wanaimba, wana ngoma wana Diparato Shalom, sijui umenielewa. Mimi umefanya nao interview, si ndio? Na ilikuwa ni vibe. Akija mtu wa Arusha sehemu yote una feel yani kuna watu wamekuja. Mimi mwenyewe nafanya comedy, ninaimba, ninaandika. So nimeandika animation moja inaitwa The Matumbilas. Mimi na Josh tumeandika katuni The Matumbilas. Inaonyeshwa Marekani. Sio Bongo.
Unaishi Marekani?
Sasa sisi watu wa USA, United States of Arusha. Kwa hiyo mavitu yetu yenyewe yanaendaga huko duniani. Yeah, so ina stream Kweli TV. Yeah, so Arusha tuko talented. Sisi ni watu wa sanaa, ni mji wa sanaa. Shida yetu tu Arusha ni moja bro. Arusha hatuna nyenzo za sanaa, hatuna miundombinu. Unajua Arusha hatuna hata venues za kufanya sanaa, maukumbi, ila da yani kila sehemu kuna maukumbi.
Maukumbi yale.
Kila kitu kipo da. Ukitaka kufanya interview kubwa nenda TV3. Iko wapi? Da. Au sio? So mimi kwanza nimefika hapa TV3 nimefeel hey, kweli eneo kweli ni mambo ya production. Kuna kitu pale nimesoma nikamwambia impossible only means it has not been done. Ukuti Arusha vitu kama hivyo. Sasa impossible kama kitu ambacho hakiwezekani ni kwamba hata hakijafanyika. Na ila tumesoma English medium tulijitahidi.
Sasa lakini nowadays nakuona kwenye majukwaa ya siasa sana.
Yeah.
Una mpango wote au una hiyo ndoto ya kuja kusimama siku moja kuihudumia labda mkoa wako wa Arusha, uende kama mbunge au uende kama nani? Una hiyo siku moja?
Plan ya politics ipo. Kwa sababu mimi nilivyokuwa niko shule ya msingi tulikuwa tunaulizwa ile klasi, ukiwa mkubwa unataka kuwa nani? Wengine walikuwa wanasema engineer, doctor, mwanajeshi, pilot. Mimi yule teacher alivyofika kwangu nikamwambia mimi nataka kuwa president. Unaweza ukaamini yule teacher alizima ndoto zangu za kuwa rais. Ananiambia, afu wewe Clayton wewe ni mjinga ni unaleta utani. I was like, sio utani. Na mimi nimekuwa inspired na Bill Clinton. So kipindi Bill Clinton ni rais wa Marekani, nikasema mimi nataka niwe kama Bill Clinton. So nimekuwa nikipenda siasa na nimekuwa nikipenda siasa zaidi baada ya kuingia kwenye comedy, kwa sababu nimekuja kugundua sisi wachekeshaji ni watu tunaongea mbele za watu. So sisi ni performers, politicians ni performers. So nikaona it makes sense. And watu wamekuwa wakiona comedians kama wajinga. Mimi hamna kitu kinanikera kama mchekeshaji aende kwenye interview aseme, yani sisi ni wajinga. Wao ndo wajinga. Clayton Msosa sio mjinga. Yeah, mimi ni mtu ambaye nina vision kubwa na taifa langu. Mimi ni mzalendo na respect kila kinachofanyika kwenye taifa. Watu wanalalamika kila siku, mimi sijawahi kulalamika. Namshukuru Mungu kwa sababu naona tuna progress, tunaenda taratibu taratibu. Kama mimi nataka tu niipongeze serikali yetu kwa kuna kitu kimefanyika, watu wengi hawajajua. Advance kuanzia mwezi wa 7 mwaka huu form 5 na 6 wanaenda kusoma combinations za sanaa. Nikisema sanaa simaanishi tena English language and Kiswahili, theater performance, music. Oya, hiyo ni hatua kubwa man. And unajua hiyo hatua imetokana na nini? Kama kuna clip yangu moja uliiona ilitrendigi ile nilikuwa nasema manjota ni shazi, imepandwa nyasi ikaota miti. Nikaomba serikali yetu ituletee shule za vipaji maalum. Serikali imefanya kitu kikubwa zaidi, haijaleta tu shule, imeleta combinations za vipaji maalum advance.
Kwa kile kitu ambacho Unakiwaza serikali imewaza mara mbili zaidi.
Mara mbili zaidi. So hapo ndo ninapokuja tena kurudi kwenye point. Sio kwamba ni nini, nina Mungu ndani yangu anayenionyesha maono makubwa na anayeniambia kaongee hiki Msosa. Sio kwamba mimi naamka asubuhi nasema nitaongea hiki, ni Mungu ananiamsha asubuhi na naenda kuongea hiko, kwa sababu nilivyokuwa Sunday school nilifundishwa kitu kimoja. Ukiamka asubuhi sema namshukuru na kushukuru Mungu umeniamsha salama, naomba unibariki na unilinde katika mawazo yangu nitakayoyawaza leo. So mimi ni Mungu ndo ananilindaga kwenye mawazo yangu. Yeah, bro.
Turudi kwenye jokes. Ni joke gani ambayo ukiona kabisa umechekesha alafu kama audience haijaitika, ila ukiichapa hiyo wanaitika, ni ipi?
Kuna joke moja, mama yangu ni mwanamke, kwenye kila suluhisho anatafuta tatizo. Kipindi mimi nakuwa bro, mimi nilikuwa ni mchafu kinyama, yani ukiniangalia mara mbili, uniangalia mara tatu unaweza ukalia. Kuna siku nikasema nataka nimimpress mama yangu aone nimebadilika. I'm trying, nilikuwa msafi, I'm being a better person.
Kwa msafi.
Nimeamka saa 11, nimedeki chumbani, nimetandika kitanda, akanikuta natoka na nguo zangu chafu, nataka niende nikafue. Hichi ndicho alichoniambia mama yangu. Clay. Nikamwambia naam mama. Clay wewe kenge. Kaambia kenge tena. Kaambia kenge kwa nini mama? Hizo laana zako unazotaka kuleta hapa ndani, ole wako nzikute. Nikamwambia mama, laana tena, laana gani? Si hao wanawake zako, wanawake. We tangu lini unafanya usafi? Tangu lini unafanya usafi? I'm trying to solve. Ameshaleta tatizo kwenye solution yangu. So hiyo ndio joke yangu mimi ambayo nikishaonaga mambo ni mabaya, namvuta Mama Clay.
Inaenda.
Yeah, haijai kukataa. Tuliambiwaga uwe na dakika zako 7 na dakika zangu 7 za mama ambazo kila mtu ana relate nazo. Unakumbuka ile tulivyokuwaga wadogo, ile wazee wanakuambia usile kwa watu. Mimi nilikuwa nafuataga hiyo sheria.
Spotlight.